Mambo zenu. Kwani jamani kuna nini? Mbona kila mtu akiniona ananikimbia?
Umaskini wangu ndo unanifanya niwe hivi. Nimempoteza baba yangu kwa kukosa matibabu, na pia nampoteza mpenzi ambaye nilimpenda kwa muda mrefu. Inaumiza sana. Mungu wangu, huu mtihani mpaka lini utaisha kwangu? Eti ningekuwa najua kesho yangu, basi nisingeweza kumwambia Sue kuwa nampenda. Basi ningejua kesho yangu, ningeweza kupambana ili kumtibia baba yangu. Mungu, naomba unisaidie. Itabidi nijikaze kama mwanaume, nikamwambia Sue kuwa nampenda, nikamfuate Sue na kumweleza. Itabidi nipambane kwa ajili ya kutimiza ndoto za mdogo wangu. Itabidi nipambane kwa ajili ya kutimiza ndoto za Sue. Mungu, naomba unisaidie.
Hatari shoga yangu Bikra. Sasa hivi imetoka nini mpaka badilika mavazi yake yenyewe simuelewi elewi.
Naona imetoka hiyo.
Yaani balaa.
Kwani vipi?
Freshi.
Kwanza shoga yangu, wewe Bikra Bikra, wewe inakuhusu nini? Kwanza ujioni shoga yangu, kazi umbea tu, kazi kunenepeana. Na wewe na shoga yangu, ujioni hata ujioni huruma. Ulivyokonda mpaka mishipa humu inaonekana. Kama Bikra nayo mimi, kama sina mimi inahusu nini? Inahusu nini? Hebu nipisheni.
Hatari shoga yangu mpaka badilika.
Yaani kama sio yeye au unafananisha?
Au sio yeye? Maana hatari kweli dunia.
Samahani Ashu, ni bora nilivyokuona. Ashu, sifuri ni namba, lakini wengi sana wanasema haina thamani. Lakini kwenye laki ukiondoa sifuri, basi inakuwa sio laki tena, inakuwa ni 10,000. Namaanisha kuwa sifuri pia ina thamani.
Unamaanisha nini?
Utanielewa tu nini ninachomaanisha. Ashu, hesabu ni magazi juto. Huwezi kuanza gawanya mpaka ufungue mabano kwanza. Yaani inamaanisha kuwa mimi mwenzako nakupenda. Yaani nisipokuona Ashu, moyo wangu unaumia sana. Nakuwa kama chizi wa mapenzi juu yako. Ashu, please Naomba unielewe, usikize hisia zangu. Mimi mnyonge mapenzi eti. Nisaidie kwa hilo. Please Ashu, nakuomba unielewe.
Lakini mbona mimi sijisikii kama nakuhitaji? Yaani sijui niseme nini, lakini sijisikii kama nina hisia na wewe. Yaani sikuhitaji.
Ashu, ipo siku utaelewa hisia zangu kama kweli nakupenda. Yangu ni hayo tu Ashu. Mimi naenda. Ila jua kama nakupenda Ashu.
Ee Mungu wangu, naomba jibu sahihi, maana sielewi. Ninayempenda hanipendi, nisiyempenda ananipenda. Naomba jibu sahihi, Mungu wangu.
Bro, mbona toka nilivyokuja hapo kitu chochote unachoongea? Alafu nimekuona sana kwenye matukio makubwa sana. Yaani mpaka naogopa. Siku zile nimekuona kule chini kule kuna jamaa umemvua nguo, sio ukambaka, maana sielewi. Nilikimbia kwa kuogopa. Na siku nyingine chini kule nilikuona kuna jamaa ulimkita kisu. Yaani sijui ulimuua. Maana yaani mpaka kuna muda naona kama vile ni muuaji, ni mbakaji. Yaani unanitisha mwenzako, unaniogopesha unajua. Alafu toka nije hapa chochote chochote kile unachoongea ndo kabisa akili yangu inachanganyikiwa. Kwani kuna nini bro?
Ndugu wangu, nikwambie kitu kimoja, ukimya nao ni jibu tosha. Na ukiona mtu mzima analia au anahuzunika, ujue kuna jambo, na jambo lenyewe kama unamjua Beka leo.
Ndio namjua.
Sasa wote ambao nilikuwa nawafanyia unyama wale ndio waliohusika kumbaka Beka.
Walombaka?
Haikutosha, wakaamua muue kabisa.
Mbona siku zote hizo hukuniambia?
Nilipitia machungu sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana, na siku tukio ambayo inafanyika hiyo siku mbele ya macho yangu, aliteseka sana, alilia, alimwaga damu kwa uchungu mkali, akilia kwa ajili yote. Na kauli ya mwisho ambayo inaniuma mpaka saizi ambayo ipo katika moyoni mwangu, aliniambia kuwa ananipenda, na ndio nikajua ndo mwanzo wa kuanzisha masafari yetu ya mapenzi, lakini wale ndo walitoa uhai mapema. Kwa ndo maana nikawa nimebadilika, nimekuwa mnyama mkatili, ila sikuwahi kuwaza kuwa nitakuwa siku kama siku moja.
Ah, kweli bro, stori yako inahuzunisha sana, stori yako ya maisha. Pole sana bro, lakini yote hayo yatapita tu. Aliyokufa ameshakufa.
Alafu tena ubaya zaidi, mzimu wake kila muda unanitokea na ukiwa ukilalamika kwa nahitaji niwafanyie wale ubaya waliomfanyia ubaya kulipiza kisasi. Ila kuna muda nawaza nakuwa na huruma, kwa sababu si waza kusema kuna siku nitakuwa kwenye kuwa mnyama, lakini wale walinisibu niwe mnyama hadi saizi roho yangu inakuwa inauma, naumia sana.
Pole sana bro. Pole sana.
Itapoa pale ambapo roho yake ikaa sehemu salama.
Sawa basi, acha mimi niende. Ila pole sana bro.
Kwa ina shida, unaweza kuondoka.
Pole sana.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka la kona. Wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wa kuzuia. Swali gumu nalojiuliza, ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi, ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi?
Tulia, msiogope.
Hamna blaza, tusamee.
Madevu tusamee, madevu.
Msiogope, tulia.
Hamna bro, tusamee.
Tulia, msiogope.
Yale yashaisha blaza.
Msiogope.
Samee bro.
Msiogope, unaogopa nini?
Tusamee, tusamee. Yale yashaisha blaza.
Kwa nimwambia yote yaliisha. Ila kama mkijua kitu ambacho mmekifanya, mlifanya kitu kibaya sana, kwa sababu mtoto wa watu mlichomfanyia ulikuwa ukatili tena na unyama, yaani mkaona itoshi, mkambaka, mkaamua kabisa hata kumuua, hata hamkujali kusema atapitia wakati gani, wazazi wake atapitia wakati gani, je, mimi nitapitia wakati gani? Lakini nyie mkaona sahihi. Siwazaga kuwa kuna siku nitakuja kuwa mnyama, ila kupitia nyie nimegeuka, nimekuwa mnyama katili, kwa sababu nyie ndio wenyewe mlianza, mlichokoza. Kinachoniuma kwa tayari nishaanza kumpenda, nilimpenda sana na bado nampenda. Kwa kitu ambacho mmekifanya, tafadhali msije mkarudia tena kwa mtu yoyote, kwa sababu mmetoa kitu ambacho kilikuwa cha thamani katika maishani kwangu, na sidhani kama nitaweza kumpata mtu ambaye nitaweza kumpenda kama yule. Nilikuwa nampenda, tulikuwa tumeidiana vitu vingi. Unaona nimefikia hadi hatua mbaya, kwa sababu najua wenyewe ndio mmenitengenezea niwe na chuki na roho mbaya. Sijawahi kuwaza kusema nitakuja nikuvue nguo. Wewe sikuwaza kusema nitakuja nikupige kisu. Lakini vyote hivyo kwa sababu nilishindwa, ila nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Wewe ningeamua ningekufanya kama ulivyomfanya yule mdada. Na wewe ningeamua ningekuwa kama ulivyomuua yule mdada. Lakini nikaamua niwache kwa sababu asili ya mtu haipotei. Kwa ndugu zangu, msije mkafanya tena hicho kitu. Yaani msije mkafanya tena hicho kitu. Hata siku. Hata siku.
Sawa, tumekuelewa blaza.
Unajua mtakuwa mmeelewa mwenyewe, lakini mtakuwa shaweka.
Ah. Hoa, muuni anaonekana kapenda kweli mwanangu. Ila si wauni tukipenda mwanangu ndio inakuwa hivi. Sio hata mwenyewe ninavyoteseka. Ila ambao tunakutana na visanga, kule tumetoka kukutana na ule mzimu, huku tena tunakuja kukutana na madevu.
Bora Dula alivyokimbia ndugu yangu.
Ila twende tutajua hatima ya yote.
Kama sio Lei, naomba usiangalie nyuma. Ila kama ni wewe Lei, naomba uangalie nyuma. Ni muda sana umepita tangu nikuone, tangu upotee katika machoni kwangu. Lakini kila muda unakuwa unaonekana na unapotea, na sijajua kwa nini au kosa langu nini kwangu. Kama kila kitu nimejaribu kifanye, lakini roho yangu imekataa, kwa sababu nalipiza kisasi tena huku na kuona.
Umeniacha kwenye wakati mgumu na ulitambua jinsi gani nilivyokuwa nakupenda toka siku ya kwanza kukuona mpaka saa hizi bado unaishi ndani ya moyo wangu, lakini umepotea, umezima kama mshumaa. Mpaka kuna muda nahisi kama naona mzimu, naona kama sio wewe mwenyewe. Hata naogopa hata kukufuata ili labda nikushike ili nigundue ni wewe leo au wewe sio leo. Umeniacha kwenye wakati mgumu sana, bado nateseka, naumia. Tafadhali naomba unionee huruma, nakuomba, naomba unionee huruma kama kweli ni wewe leo, usiniache. Nimeteseka sana, nimeteseka bila wewe na siwezi. Kama ni mzimu basi nakuomba ujionyeshe, ila mimi naamini wewe sio mzimu. Ila mimi ni mtu, ila bado umenificha, umeniachia fumbo ambayo siwezi hata kulitatua. Nakuomba nielewe, umeniacha kwenye wakati mgumu, nimeteseka sana, nimeumia. Wewe ndio furaha yangu, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio ulishika moyo wangu, siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali nakuomba, tafadhali, tafadhali nakuomba, kama kweli ni leo, naomba ugeuke kwa ajili yangu. Nakuomba wewe, naomba uishi kwa ajili yangu. Hata kama kuna kitu au kuna siri yoyote, tafadhali naomba uniambie, mimi nitaficha, ila siko tayari kukukosa. Maana hadi saizi nilikuwa nishaondoka, nishaenda mjini, lakini nimebaki kwa ajili yako, ili mradi uwe na amani. Tafadhali nakuomba.